Diamond Platnumz anazidi kusumbua katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya yeye kuendelea kumake stream fan base hiyo. Yeah. Bana we, tunaizungumzia Waah, ni moja kati ya video ambayo sasa hivi inasumbua kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunaizungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter. Sasa bana, Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz ngoma yao imeweza kufikisha viewers milioni 1, imemake stream na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajakitarajia. Hata hajamaliza a single day. Yaani Diamond Platnumz hajamaliza hata masaa 24, tayari ngoma imeenda stream, imemake headline huko YouTube, inasumbua kinomanoma kwenye explore ama tunaweza tukasema kwenye trending, basi unakutana na ngoma ya Waah ambayo amefanya pamoja na Koffi Olomide. E bana, unajua tukizungumzia kuhusiana na collab ambazo Diamond Platnumz amewahi kufanya kutokea kule kwa wasanii ambao wanapatikana Kongo, basi tunaweza tukasema hii ni moja kati ya collab ambayo imemfanya yeye aamini kabisa kwamba chemistry yake pamoja na Koffi Olomide basi iko vizuri na watu bwana wanampenda. Kwanza yeye mwenyewe ameweza kushare na sisi katika akaunti yake ya IG akituonyesha kwamba yuko so excited, anajivunia kwa vile ambavyo amemake stream na ameendelea kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Kwanza kuanzia mengi ambayo sasa hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kuanzia vile ambavyo ameona support baada tu ya kupakia ile ngoma, baada ya zile dakika 48 za mwanzo alipopakia, basi tukaona imemake stream sana ikafikisha viewers 1K, yani ndani ya dakika 48. Baada ya muda tukaona mara pap ikafikisha viewers 300,000. Sasa hivi bana ana stream huko trending story ni yeye sasa hivi ameshamshusha Rayvanny huko pamoja na Zuchu. Kwa hiyo sasa hivi yeye ndiye moja kati ya mtu ambaye ana make headline, yuko trending namba 1 na amefikisha viewers milioni 1 na ushe, anazidi kusumbua kinoma noma, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anakubalika. Ngoma haina hata masaa 12, ngoma haina hata masaa 20, ngoma haijamaliza siku, haijamaliza mwezi, ndivyo ambavyo inazidi kukimbiza na kufanya vizuri. Ukiachilia mbali audio ilikimbiza almost viewers milioni 2.3 na ushare kwa siku 5, lakini sasa hii hapa hata haijamaliza single day wala haijamaliza hata masaa 12 wala masaa 10, lakini sasa ina make stream na inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, inashikilia trending, inazidi kufanya vizuri. Sasa bana, baada ya kusema kwamba ngoma inashikilia trending, Rayvanny akamueleza Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya IG, moja kati ya comments ambazo zipo na zinasambaa na watu wameweza kuzichukua na kuziscreenshot, basi ameweza kuzungumza kwamba anamwanya sana bosi wake, yani Diamond Platnumz, kwa sababu anakuja kwa kasi huko chini. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza, akasema naona bosi unakuja kwa kasi, unataka unipindue pale namba 1. Basi Diamond Platnumz akamjibu akasema naomba japo uniachie tu nikae hata kwa lisaa, alafu nifanye screenshot, alafu niweze kuwatishia ama kujinadi, kujidai kwenye mitandao ya kijamii, yani akimaanisha akisha screenshot ile trending atakuwa lisaa pale ambapo Rayvanny atampisha, maana tunajua kwamba Rayvanny ndiye alikuwa na host ile trending namba 1. Basi akimwacha tu akikaa pale, anamwahidi kwamba atakaa tu kwa lisaa wala atakaa sana, lakini we know kwamba hizi ni janja janja tu tunaweza tukasema, maana Diamond Platnumz huwa akishikilia trending basi lazima asumbue sana, na akishikilia trending bana huwa zinatembea, inakuwa ni trending ni trending, na anasumbua sana katika mitandao ya kijamii, anasumbua sana kwa kwenye YouTube, sio kwa Afrika tu wala tuseme barani kwetu ama Tanzania ama East Africa, no, huwa anasumbua sana mpaka mabara ya Ulaya, kwa sababu watu wanaangalia ni kitu gani ambacho kinafanya Diamond azungumziwe sasa hivi, ni kitu gani ambacho kinafanya Diamond awe headline katika mitandao ya kijamii. And we got to know kwamba kitu kinachomfanya Diamond Platnumz amake headline katika mitandao ya kijamii na asumbue, basi This Is What We Do ni ngoma ambayo amefanya pamoja na Koffi Olomide, na ndivyo ambavyo Rayvanny amemsii tu kwamba bwana bro, ukienda pale trending utabaki pale pale. Alafu mimi nahofia sana, naogopa. Aendelee tu kuogopa kwa sababu tayari ishakuwa hayawi hayawi. Sasa yamekuwa kwa sababu trending story sasa hivi ni yeye hapo kuweza kukimbiza, amefikisha viewers milioni 1 na zaidi na ushare, na anazidi kupanda kadri lisaa na dakika na sekunde zinavyozidi kutembea, viewers wanazidi kuongezeka, fan base ya Diamond Platnumz inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo ni kubwa. Sisi Basi huwa tunazungumzia masuala ya shoot, location, masuala ya director, masuala ya creativity, masuala ya dancing style, masuala ya appearance. Hapo tunazungumzia kodi, hapo tutakuwa tunazungumzia basi designing. Ndio maana tunasema kwamba ngoma nzuri ikiwa imefanyiwa designing, yani kwamba wasanii wamefanyiwa designing nzuri, ikiwa basi locations zilizotumika ni nzuri, ikiwa basi baadhi ya shot ambazo zimetumika kule ndani zinaendana ama wamebase kwenye story kwamba appearance inaendana na story, basi hapa tunarudi mule mule, tunazungumzia kwamba hiki ndio moja kati ya kitu ambacho kinafanya wao waendelee ku make stream, wao waendelee kutazama ngoma iendelee kwenda na ifanye kuwa na fan base, iendelee kwenda miles and miles. Na pia vile vile sasa tunarudi kusema ya kwamba watu kwa nini wanaitazama ngoma sana, ni kwa nini ngoma imetazamwa na watu wengi. Koffi Olomide ni sababu, ama Diamond Platnumz ni sababu. Diamond Platnumz ni star mkubwa kutoka hapa Bongo na kibongo bongo tu kwa watu wengi sana. Kila mtu ana own hizi simu za Android apps mbalimbali, unaona. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu anatamani kuona kwamba is the best, ni moja kati ya mtu ambaye anakimbiza kinoma noma. E bwana we, why official video ya Diamond pamoja na Koffi Olomide ni hatari. Mambo yanazidi kuwa hot kwenye mitandao ya kijamii, mambo yanazidi kuwa kwa kasi zaidi, vitu vingi vinazidi kufanyika.